Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na wafanyabiashara kisiwani Pemba kujadili mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2025-26. Shueha Salim Khalfan, afisa mkuu elimu kwa mlipa kodi, anasema ukuaji wa uchumi wa nchi unategemea kodi za wananchi.
Ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia serikali inatumia fedha za kodi katika kujenga mashule mbalimbali. Tunaona maskuli ya kisasa ya ghorofa, sio yale ambayo tulikuwa tunasoma sisi. Serikali inatoa huduma nyingine mbalimbali za ujenzi wa miundombinu. Nadhani tunaona hapa Pemba kuna ujenzi wa miundombinu, bandari, viwanja vya ndege, madaraja. Lakini kwa kule Unguja nadhani tunaona mpaka flyover sasa zinaanza kutengenezwa. Lakini ukienda kule Tanzania bara, ma flyover ni vitu vya kawaida kila unapopita hivi kati ya Kigamboni huku daraja, zile fedha za kodi. Ndio jamani, kwa maana hiyo jamani, tulipe kodi. Tena tulipe kodi kwa hiari, kwa sababu kodi ndio chanzo bora cha kuleta maendeleo katika nchi zinazoendelea, hasa kama hii ya kwetu.
Naye meneja huduma kwa mlipa kodi mkoa wa kikodi Pemba, Noveline Munuo, anasema mabadiliko ya sheria ya kodi yamelenga kuboresha ukusanyaji wa kodi.
Mafunzo haya au semina hii ni kuhakikisha kila mmoja anakuwa na uelewa wa mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi katika nyanja mbalimbali, na tumeona jinsi gani watu wengine wamepata elimu mpaka madhara ya baadhi ya bidhaa ambazo zinaingizwa ambazo zinaweza zikaleta madhara, na serikali inatia mkono wake kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Tumeona pia mabadiliko ya kodi mbalimbali.
Nao wafanyabiashara wameahidi kushirikiana na Mamlaka ya Mapato nchini TRA katika kulipa kodi ili kuchochea maendeleo ya nchi.
Tayari hizi ni sheria mpya zimeshatungwa, lakini mlikuwa mna uwezo wa kwenda deep zaidi na kufanya hizi kodi zinazohusiana na zile dangerous materials kuwa haya zaidi kuliko hapo ilipo.
Sasa tunalipa kodi ili tupate hayo maendeleo. Sasa kama kuna changamoto manake au tuna malalamiko yetu au ushauri wetu, manake nyinyi ndio mtufikishie huko, kwa sababu sisi hatuwezi kufika. Kwangu mimi wanasema tushirikiane. Nyinyi wa kufanya kodi zetu mshirikiane na wengine ili ile maana halisi ya kulipa kodi kwa maendeleo ifike.